Hapa na tukiwa sehemu nyingi hapa Nakuru na Kenya nzima, tulisema kazi ni kazi.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Naibu wa Rais Mheshimiwa Kithure Kindiki leo ameelekea kule Ukambani Makueni County ambako ameenda kuendelea na ziara zake za maendeleo za kufanya empowerment kwa watu wa bodaboda, mama mboga pamoja na wanabiashara wadogo. Hii inatokea baada ya Kithure Kindiki kugundua ya kwamba kule Mlima Kenya mambo yameanza kwenda kinyume na matarajio yake. Kwa mfano, hapo jana wakati alikuwa kule Othaya, Nyeri County, watu hawakujitokeza kwa wingi. Ukiangalia ule umati wa Wakenya ambao walikuwa wamehudhuria ile hafla ya Kithure Kindiki walikuwa ni wachache, na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen, watazamaji wangu, hawa ni Wakenya ambao hawatarajiwi kama wanaweza kuhudhuria hafla kubwa ya kiongozi kama Kithure Kindiki. Hawa ni Wakenya ambao unaweza tu kuwahesabu ukilinganisha na viongozi wengine kama Rigathi Gachagua ambao maelfu na maelfu ya wananchi wamekuwa wakijitokeza pale Mlima Kenya kwa ajili ya kuhudhuria mikutano za Kithure Kindiki. Na pia Kithure Kindiki kabla haelekee kule Ukambani alikuwa amepata habari ya kwamba ziara ya maendeleo alikuwa ameipanga, ziara ya maendeleo ambayo alikuwa ameipanga kuelekea kule Nyandarua County, ziara ambayo ingemletea aibu na pengine hangeweza kukubalika na angekuwa heckled kama tu vile ambavyo alikuwa heckled kule Othaya, Nyeri County hapo jana. Na sasa Kithure Kindiki anajaribu bahati yake hapa Makueni County Ukambani ili aone kama ground pia itamkubali yeye pamoja na William Samoei Ruto. Kule Ukambani tunajua vyema sasa hivi ni ngome za Wiper, ni ngome za Kalonzo Musyoka pamoja na Rigathi Gachagua. Kabla sijaendelea zaidi, watazamaji wangu, kuna huu ujumbe ambao nataka uweze kutazama na uweze kusikiza kutoka kwa Kithure Kindiki huku akiendelea na ziara zake za maendeleo za empowerment kule Ukambani na vile ambavyo watu wa Ukambani wamemkaribisha na kumpokelea kule kwenye ngome za Kalonzo Musyoka. Lakini kwanza watazamaji wangu, na waomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Yake ni moja. So mimi nataka niachie hapo. Nimesema niachilie kidogo leo kwa sababu niko nyumbani na wale ambao wametoka mbali, hivyo ndio tunaongeaga tukiwa nyumbani hapa kwetu. Ama namna gani Mbaito? Mmenikaribisha nirudi hapa? Mmenikaribisha nirudi hapa? Nionyesheni kwa mkono wale wamenikaribisha. Mwenye amenipatia ruhusa kuja hapa kuwasaidia, kuwatetea ni rais. Mungetaka hiyo projects tumesema zikienda mbele, akuje hata yeye atembee hapa. Munakaribisha Rais William Ruto hapa? Wacha nione kwa mkono wale wanasema rais amekaribishwa. Bas, leo Makueni imeongea. Kwa hivyo nataka niachie hapo. Wakati nimemwambia rais nakuja hapa, alinituma na salamu, aliniambia anawapenda wengine wenu mlimpigia kura, anasema asante. Hata wale hawakumpigia kura anasema hiyo ni haki yenu kwa sababu mtampigia kesho. Si ni kweli? Wale walipiga anasema asante. Wale walipigia mtu mwingine wanasema hiyo ni haki yako. Lakini kesho ikiwezekana mnaweza fanya nini? Kwa hivyo wamenituma na hii vikundi ambayo tunasaidia leo pia amenituma na mkono wake wa kuongeza ile mambo ambayo tunafanya hapa. Si namna hiyo? Si niwatangazie vile salamu ya rais imefika hapa? Ndio iletwa hapa. Ni kama mnajua ama namna gani? Unajua, so aliniambia hawezi kunituma na mdomo, salamu ya mdomo peke yake. Lazima asimame na hawa kina mama na vijana kwa sababu ni watu yake. Ni kama mnajua ni ngapi? Si ni 10,000, ni ngapi? Ni 20,000 ama ni ngapi? Ni 50? Ni 100? Ni 110,000? Ni 180?
Ni 210,000. Bado ni 300,000. Sio 400. Mnataka ifike 500 na ipite 510, ifike 580. Rais amenituma na shilingi milioni 3. Mmepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya rais? Wacha nione wale wamepokea salamu ya rais jameni. Asante. Hiyo pesa iwekwe hapo, alafu mimi niko na swali lingine kabla sijamaliza. Mimi sitatoa pesa kwa sababu niko nyumbani. Hata mimi nitoe? Ala, nilikuwa nafikiri sitatoa pesa kwa sababu niko nyumbani. Nikafikiri pia sitatoa pesa kwa sababu nimeleta salamu ya rais. Nikafikiri pia sitatoa pesa kwa sababu hiyo ni ya rais. Kila mtu aseme mambo yake. Hakuna bahati hata nikifanya nini. Na vile nimeongea vizuri. Kama mmekataa kunisamea ni sawa, lakini nakubali. Kuna mzee mmoja hapa ameniambia lazima utoe kwa sababu uko nyumbani. Hiyo ndio point nimesikia ile kubwa. Otherwise ningejificha na hiyo mchango ya rais nitoroke, lakini kwa sababu nimesema niko nyumbani, acha hata mimi nichange. Na umesikia ya rais ilikuwa mingi, yangu ni kidogo, kama elfu ngapi? 200,000, 300,000, 410,000, 415, 480, 481. Hata mimi nimesindikisha rais na shilingi milioni 2.
Watazamaji, sasa hivi Kithure Kindiki ako na kipindi kigumu sana kuhakikisha kwamba anaendelea kuitetea serikali ya Kenya Kwanza. Ni lazima aingie ground na kuendelea kufanya kampeni kwa kufanya maendeleo ili aendelee kuleta wafuasi zaidi ambao watampigia William Samoei Ruto kura kwenye uchaguzi mkubwa ujao wa mwaka wa 2027. Lakini kitu kimoja nimekuja kugundua na Kithure Kindiki, watazamaji wangu, yeye anajua kabisa kule manyumbani kwao amekuja kukataliwa, lakini bado anajaribu kuelekea sehemu zingine. Hata kule Rift Valley nyumbani kwake huyu William Samoei Ruto, huyu Kithure Kindiki hajakuwa na mazoea kuelekea kule kwa sababu hajui ni vipi vile ambavyo atapokelewa, pengine atakuwa heckled, atafukuzwa. Kwa hivyo ni mambo mengi ya aibu ambayo imekuwa ikimkumba Kithure Kindiki, hasa kule manyumbani kwao Mlima Kenya ambako amekuwa anafukuzwa, anakuwa heckled, anaambiwa ni uongo, anaambiwa one term. So inakuwa ni kipindi kigumu kwa Kithure Kindiki kuendelea kuitetea serikali ya Kenya Kwanza, serikali ya UDA ambayo imekuja kukataliwa na wengi wa wananchi hapa nchini Kenya. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa narejea hivi punde ili niendelee kuwafahamisha kuhusiana na habari za kisiasa ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Lakini kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.